Kubwa, team wa Muthende, team Leo, team Mbeere North. Tuko wengi kama majirani, kama marafiki, kama viongozi wa sehemu hii. Niendelee nisiendelee? Si mimi nimefika hapa leo? Si mimi ni deputy rais wa Kenya kutoka area hii? Ni fire si fire, ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Mumeamua ni namna hii? Unajua kuna watu wengine wageni wamepitia hapa juzi, hata wanatuongelesha na Kiingereza mingi na Kiswahili mrefu kutoka hapa mpaka South Africa. Hata wanatuambia hao ndio kusema pande hii, hata hao ndio wakubwa pande hii. Hao ni watu walikuwa na viti kubwa wakatolewa. Wewe umeona ule mtu ya mitego anazunguka huko, mmesikia mtu ya mitego? Ule mtu ya shares, mtu ya kisirani, ni yeye kusema ama ni sisi kusema? Ni mtu ya mitego ama ni fire? Ni mtu ya mitego ama ni fire? Wacha nione watu wa fire, watu wa fire, watu wa fire, wa fire. Hey, mimi niko hapa leo kama jirani yenu, kama rafiki yenu, kama mmoja wenu, kuwasihi kwa heshima. Alhamisi wiki ijayo, na waomba kwa unyenyekevu mchague Mheshimiwa Leonard Muriuki wa Muthende. Huyu wa Muthende anatosha atoshi? Huyu wa Muthende anatosha atoshi? Wa Muthende anatosha atoshi? Wa Muthende anatosha atoshi? Wacha nione kura ya Muthende huko nyuma, kura ya Muthende, kura ya Muthende. Tuko na sababu ya kuomba kura ya Muthende. Kwanza kabisa nimesema kura ni haki yako. Huwezi lazimishwa kupigia mtu ambaye hutaki. Kweli si kweli? Mimi nimeona ule mtu ya mitego, ule mtu alipewa kiti ya kuongoza Kenya akisaidia rais, kiti kubwa, akaharibu, akaikojolea. Sasa anaongea akiwa msituni. Ati saa hii amekuja hapa kutusi watu ya Mbeere North. Ati amesema nyinyi ati mnahongwa na pesa ndio mpige kura. Nyinyi ni watu wa kuongwa? Ni matusi si matusi? Kuna mtu anaweza nunua nyinyi? Kuna mtu anaweza nunua watu ya Mbeere North? Kuna mtu anaweza nunua watu ya Mount Kenya? Kuna mtu anaweza kununua kura? Si kura ni haki ya mwananchi jameni? Si ni haki yako kuchagua ule unataka? Kama wewe ni mchoyo, wewe mtu ya shares, mtu ya mitego, wewe tulikupatia kiti ukaharibu. Sasa unaongea ukiwa nje na kutukana wananchi, unatukana viongozi. Kwanza heshimu viongozi na wananchi wa Mbeere North na wananchi na viongozi wa Mount Kenya na wananchi na viongozi wa Kenya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ama namna gani jameni? Hao ndio kusema ama ni fire kusema? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Mimi nataka niseme ya kwamba hakuna mtu anaweza nunua kura hata mmoja, na wananchi wa hapa hawanunuliwi. Kama wewe ni tajiri na umekataa kununulia wananchi hata chai ukifika nyumbani, shauri yako. Ukiona wananchi wamenunuliwa chai na alafu unaanza kusema sijui kuna mtu amehongwa, kuna mtu amehongwa hapa ama namna gani? Wachoyo waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Wacha nione wale wanasema waende wakiendanga, waende wakiendanga, waende wakiendanga. Mimi niko hapa na tuko timu kubwa. Tunaomba kura ya ndugu yetu Leonard Wamuthende, kiongozi mnyenyekevu, kiongozi mpenda watu, kiongozi mcha Mungu. Kila mkutano tunamaliza anaomba maombi ya mwisho yeye mwenyewe kama mheshimiwa wetu. Anaombea wananchi, anawaombea nyinyi.
Anawaombea biashara zenu, anaombea mashamba yenu, anaombea biashara zenu, anaombea watoto wenu. That is the kind of leader we want, who has the people's interest at heart. Someone who takes time to empathize with the people and to pray with the people even as they resolve the problems of the people. Ni fire, si fire? Muthende aendelee asiendelee? Ni leo si leo? Wacha nione kura ya Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende. Huyu wa Muthende. Huyu wa Muthende. Tunataka Mungu akimjalia kwa maombi yenu na kura zenu, aanze mara moja kuharakisha miradi yetu ya maendeleo mahali Mheshimiwa Waziri Ruku alikuwa ameachilia. Kitu ya kwanza, tunataka ile maneno Mheshimiwa Ruku ambaye sasa ni waziri wetu, ile mambo alikuwa ameanzisha iendelee, ya watoto wote kupatiwa basari bila ubaguzi. Watoto wapate basari wasipate? Wapate basari wasipate? Wapate basari wasipate? Huyu wa Muthende atatumia pesa ya CDF kupatia watoto wote wa Mbeere North basari. Na hata pesa ya CDF isipotosha, wewe mheshimiwa uketi ufikirie, na kama uko na jibu utuambie leo utafanya nini, kwa sababu pesa ya CDF haitoshi kupatiana basari ya kila mtoto, basari ya kutosha. Utatuambia utafanya nini? Aseme asiseme? Aseme asiseme? Nimesikia kuna viongozi wengine ambao wanashindana na Leonard wa Muthende, wanasema wakichaguliwa kitu ya kwanza kufanya itakuwa kufutilia mbali mambo ya basari. Nyinyi mnataka basari itolewe? Kana mutie getwe? Mutie getwe? Kuri antu baguku gwetu, athuri maku kwetu, ciana cietu, umwe ni mukuningita ariuga akuruka atuika muyumbe wa mbere aracirirwe ni atongoria maguku maria mari ku tene ati mbasari itikiomba gukinyira mundu wothe, kwogu tute mbasari. Munataka tutupe basari? We even want more resources for bursary because the CDF money may not even be enough to cover every child. Kwa sababu hapa Mbeere North hakuna kitu inaweza okoa sehemu hii isipokuwa elimu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wangapi wanasema basari iendelee? Wacha nione wale wanasema basari iendelee. Vile vile iko maneno ya barabara hapa Mbeere North tulikuwa tumeanza Ruku akiwa mbunge, na hii kazi Ruku amefanya kwa sababu alikuwa na connection, alikuwa na marafiki, alikuwa anafanya kazi na viongozi wale wengine wa Embu County na viongozi wale wengine wa hii area yetu kwa jumla, na alikuwa na uhusiano mzuri na rais wetu Mheshimiwa William Ruto ambaye ni kiongozi wa serikali yetu. Kama Ruku hakuwa na uhusiano mzuri na viongozi wale wengine hapa Embu County wamsaidie kutetea Mbeere North mbele ya rais, haingewezekana. Lakini kwa sababu Ruku alikuwa mtu wa kufanya teamwork na ni rafiki ya rais, akaweza kufanikiwa. Na already kuna ile maji tunaweka pale Kanyuambora ya 250 million, kuna maji ya Ndhawa pale Kamata ya 150 million, na kuna mradi mkubwa ambaye sasa tunataka kuleta maji kutoka damu ya Kiambere ya kusaidia maji ya Muminji, maji ya Evurore na maji ya Mbeere South. Hiyo mradi imeshaanza na already tumeanza kutoa maji kule Kiambere Dam, ndio tuitumie kuweka maji hapa Muminji, pale Evurore, kule Ndhawa na hata Mbeere South. Munataka hiyo mradi iendelee isiendelee? Ruku alikuwa amepata the first wakishikana na mbunge wa Mbeere South anaitwa Nebat Muriuki, walikuwa wametafuta kwa rais na mimi nikiwasaidia 1.3 billion, lakini haitoshi. Huyu wa Muthende akuje, tushikane na Ruku, tushikane na senator wa Embu Kaba Mundi Kitwe Kagata, tushikane na gavana wa Embu anaitwa nani?
Nyinyi mnajua Karinda? Mnajua Karinda? Karinda ni fire, si fire? Ni fire, si fire? Mundigi ni fire, si fire? Ruku ni fire, si fire? Sasa nataka tushikane sisi zote turudi kwa rais. Hiyo pesa iongezewe, ndio ile maji itatoka Kiambere itoshe watu wote wa Muminji, watu wa Ndhawa, watu wa Evurore, watu wa Mbeere South. Every home should have water for drinking and water for farming. Ni fire, si fire? Kwa hivyo vile vile tumepata stima. Ukihesabu ile projects inaendelea hapa katika Mbeere North ya stima vijiji mbalimbali, ukiongeza already katika kuweka manyumba, tunaweka manyumba zaidi ya 2500 na stima saa hii, last mile connectivity. Na ukiongeza ile mashule na mahospitali, pesa ya stima hapa 250 million for homes and an additional 100 million, actually 90 million kwa sababu ya mashule. Total amount of money being spent here, 336 million shillings to connect an additional 2,500 homes in Mbeere North and schools and hospitals, dispensaries. Hiyo pesa imetafutwa na Mheshimiwa Ruku wakati amekuwa mbunge, akishirikiana na Seneta Mundigi, akishirikiana Governor Karinda, akishirikiana na Deputy Rais na akishirikiana na Rais wa Kenya William Ruto. Ni fire, si fire? Ni two term, si two term? Mtachagua William Ruto, mtampatia two term. Wacha nione two term ya Rais William Ruto, two term ya Rais William Ruto. Lakini vile vile mimi najua hiyo pesa 336 million ya kuweka stima hapa Mbeere North haitoshi. Nataka mtupatie Leonard wa Muthende, turudi Nairobi. Mimi, Waziri Ruku, Governor Karinda, Senator Mundigi, women rep wetu, MCAs wetu, turudi kwa rais, tumwambie hapa Mbeere nyumba nyingi hazina stima na maji haitoshi, tuongezewe hiyo maji ya Kiambere ambaye sasa tuko na 1.3 billion, tupatiwe bilioni nyingine 2 ya maji na tupatiwe pia stima an additional 300 million ifike 600 million. Ni kweli si kweli? Tutuma tugacerie mbia cia sitima, tugacerie mbia cia maji, ama hamtaki maji? Maji imetosha, imetosha huku. Wakati mnaambiwa mchague mbunge wa upinzani, maji itatoka wapi? Stima itatoka wapi? Mnajua ya kwamba nimesema tumeanza kuweka lami barabara kadhaa in the last one year, kwa sababu mimi nimesukuma vile nimesukuma maendeleo ya Kenya nzima. Si mmeniona mimi natembea Nyanza? Si mmeniona Western? Mumeniona Rift Valley? Mumeniona Coast? Mumeniona kila mahali, hata hapa Central kwetu. Vile nasukuma maendeleo ya Kenya, hata hapa kwetu mimi nasukuma maendeleo yetu. Niendelee nisiendelee? Niendelee kusaidia rais kazi ya kuendesha Kenya? Ndio tukitetea Kenya, tutetea hata watu wa hapa nyumbani. Ni kweli si kweli? Kwa sababu hata nyumbani ni Kenya, ama namna gani? So ile kisirani ilikuwa hapo hapo awali, wakati rais alipata msaidizi wa kumsumbua, wa kushindana na yeye, wa kumtukana, ile hasara tumeanza kuipunguza in the last one year. Na hapa Mbeere North ndio mmeona tumeanza kuweka barabara ya kutoka Kanyuambora kupitia Kamomo. Mnajua hiyo barabara inawekwa lami kwenda mpaka soko Mwerevu. Sitaki kusema ile soko, nyinyi mnajua ile soko, mnajua soko Mwerevu inatoka soko Mwerevu inaenda Kune, inatoka Kune inateremuka inateremuka mpaka huko Siakago. Tuendelee, tuendelee. Iko lami ingine tunashikanisha mji wa Ishiara. Hii hapa, ngoja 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 leo. Ngoja ngoja, mimi ndiye fundi. Sasa wewe ndiye utashikilia sasa, lakini fundi ndiye huyu sasa. Ni fundi si fundi? Si mimi ndiye fundi wa maendeleo? Si ndiye fundi wa maendeleo? Si wale wengine walipewa kazi wakapoteza kirauni? Na hata womba kwa iga kirauni kile kiongo ukaiga nde jameni.
Sio ni upuzi, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya utosheki. Deputy President ni kiti kubwa. It is the biggest seat in the whole country. Ni mtu mmoja tu ako mbele yako. Hiyo ni kiti kubwa, is a big seat in the whole country. Iko kiti moja tu iko hapo mbele. Nje. Kirauni kile wa kile kiongo kia wande ne vati. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?